Ingekuwa litani if possible niziamshe zile hisia za mapenzi nikikumwagilia kwa mabusu utamu koleza. Sijui zile hadithi za nani mara nani kaenda wapi. Ah, yani yenyewe. Twende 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 twende. Hapa nitakiwa niweke nirudishe ile verse hapa. Mapenzi safari ndefu, hakuna mtu anaweza kufika. Ehe. Mapenzi safari ndefu, hakuna mtu anaweza kufika. Mapenzi kiza kinene, hakuna taa inaweza kumulika. Utamtakaje superstar kati bado underground? Mimi na wewe nakupenda. Halima nakupenda. Halima nakupenda. Leo mziki, yani mziki sio kazi ngumu kivile. Unaona unapambana kidogo kidogo. Unajiwekeza, unajiwekeza. Ni aje bibi? Ah, asitiki. Mambo. Njoo. Kataa wito, usikatae maneno. Mambo.
Poa, mzima.
Mzima. Ili Fred hapa, wengi wanapenda kuniita memory. Unapata?
Misha.
Ah, huyu unaona unanipata kwanza, cha kwanza unanipata.
Memory. Yeah, nakusikia.
Unasikiaje?
Mm.
Unasikia kama nini?
Mwanamuziki.
Au sio? Ndio hivyo bwana, ndo kazi zangu hizo.
Yeah. Kumbe wewe ni
Sema nini, unajua asubuhi mimi nilipata nimekuona tuko tunapita kule afu ningekuona mimi sina kaa bekari hapo mbele hapo.
Hata nyumbani kwake mimi simuoni.
Napita mimi nakuona nasema unajua sisi church boy, yani kutongoza tunakuwa kitabu kivile, lakini tunasema nini? Biblia yenyewe inasema pale. Unajua Biblia imesemaje?
Mm.
Kwenye Mithali pale anasema binti za watu wamefanya mengi, lakini wewe umewazidi wote.
Sasa mbona unanichanganya?
Na kwa nini?
Church boy alafu mwanamuziki wa kidini.
Ah, church boy. Nyimbo hazina madhara, nyimbo hazina madhara. Kwa sababu nyimbo sio dhambi. Dhambi ni yeye mtu anamfanyia mtu mwenzie, lakini ukiwa unaimba bwana umfanyii dhambi mtu. Sasa mimi nakupenda vipi mwenyewe? Nakuelewa. Mwenyewe sio. Ndio maana hivi sio. Twende basi. Sawa. Kocha nende naye ana kwa ana kama shoe na suspender. Tutampataje underground wakati bado superstar? Kaka vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari za siku nyingi.
Libarikiwe jina la Bwana.
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Neema ya Bwana Yesu wetu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Baadaye kaka.
Njoo kwanza ndugu yangu.
Nishasema neema, nishasema neema.
Mimi nimeona kila kitu ndugu yangu.
Kipi kaka, kila kitu kipi?
Mimi nimeona kila kitu. Ila
Ah, yule binti ni alikuwa anatamani kuja kusali pale kanisani kwa mzee, umeona? Ndio nilikuwa namuelekeza ratiba za ibada, umeona? Kwamba Jumatatu tunaenda kwenye kwaya, Jumanne tunakwenda kwenye neno, Jumatano tunaenda kwenye ibada za vijiji.
sasa mbona ulivyoniona ukamruhusu hapo?
Sasa nataka mshirika wangu mimi.
Sikiliza, sikiliza nikwambie mtumishi wa Mungu.
Nataka yani mimi nataka
Usitumikie mabwana wawili, sawa?
Hapana, hapana kaka.
Mtumikie Mungu peke yake aliye mbinguni.
Kaka mimi
Hayo masuala yameelekezwa vizuri kwenye Biblia. Kama umempata, hebu mlete kwa mchungaji, tulazimishe. Tuweke mbele za watu, sisi tutakuchangia. Sawa ndugu yangu? Acha kutumikia mabwana wawili.
kaka hujanielewa, kaka hujanielewa. Mimi neno nisikilize kaka. Mimi neno nimelielewa. Mimi yule binti nilikuwa namuelekeza ratiba za ibada. Mimi sasa ni mtumishi. Juzi simeniona nime nani nilivyoimba pale kanisani.
Embu sawa, nimekuelewa.
Uliona show, uliona ile show?
Ndio maana nimekwambiaje?
Uliona? Uliona?
Ndio maana nimekwambiaje mtumishi.
Hivi pale kanisani nani anaweza kuimba kama mimi? Yaani tuache tu utani, yaani tuache tu utani, tuweke tu utani pembeni. Nani anaweza kuimba kama mimi?
Umesikia mtumishi wa Bwana?
Sasa mimi kaka, mbona majibu yako ni majibu yangu mimi ni kaka, nimekuuliza pale kanisani nani anaweza kuimba kama mimi?
Usitumikie mabwana wawili. Usitumikie mabwana wawili. Mimi nadhani umenielewa na utazidi kuni.
Sio nimekuelewa kaka. Wewe shida ni moja kwamba hatuelewani. Mimi ninachokuambia ni nini? Kwamba kanisani pale mimi nitakuja naimba sana kama ulivyoniambia. Umeona nimeacha kuimba.
Fanya umlete kwa mchungaji, sisi tutakuchangia. Sawa? Sawa, fanya umlete kwa mchungaji, sisi tutakuchangia.
Haya kaka. Haya kaka, leo tutakutana ibada ya jioni kaka.
Haina shida.
Haya kaka.
Mighty God.
Yesu ni rehemu. Umesema dhambi zetu zinapokuwa nyekundu kama bendera, utazifanya nyeupe kama sufu. Nirehemu, nirehemu Baba. Siwezi kusitasita. Wewe ndio Mungu wa kuabudiwa. Yesu, wewe ndio Mungu wa kuabudiwa.